Kwenye fikihi leo pia, kwenye hadithi tuko kwenye swala, na kwenye fikihi pia ni swala. Swala ni ibada ambayo kwamba yafanywa mara nyingi zaidi katika nguzo za Kiislamu. Nguzo ya kwanza ni shahada, once in a lifetime, ukiingia tu basi, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasul. Kisha ni swala, swala mara zote, mara tano, tena kuswali kwa kila namna, kwa kuketi, kwa kulala, kwa kushiria, kwa kumuonesha umuhimu wake, na yafanywa sana na yakosewa sana. Hija mara moja katika lifetime. Zaka ni ikiwa waweza, si lazima kama. Kufunga ni mwaka mara moja tena, ikiwa waweza, ikiwa huwezi utajilia. Lakini swala hakuna excuse, na vitu vya kubatilisha swala ni nyingi sana. Haraka tu waambiwa haraka tatu badilisha swala. Mtu kwenye swala utaleta haraka 300, utashika kiuno, utashika kofia, utashika hiki, utashika hiki, wewe ukawa alhasil. Sasa tuingia kwenye kitu chaitwa sharuti. Katika swala kuna kitu chaitwa sharuti. Shurutu salati na ni tofauti na arkanu salati. Arkanu salati ni kule kuswali kwenyewe. Sasa hivi tulikuwa tukisoma nguzo za swala. Abi Huraira sema Mtume idha kabara, alipokipiga takbiri, ile takbiratul ihrami ni nguzo ya swala, namna ya kuingia kwenye swala. Sasa shuruti ni kabla ya swala na itabakia mpaka umalize swala. Sharuti ni kitu nje ya swala, lakini chaendelea ndani ya swala mpaka umalize swala, lazima itimie zile. Mfano, shurutu salati alislamu, ni mtu awe Muislamu, si yoyote angiao akafunga swala akaingia. Hakuna. Kuna watu watukua ati katika kutengeneza public relation wakawatukua mapadhiri na wasiokuwa Waislamu, come and join us, wanakuja wakaswali, au ni wanasiasa, kwa sababu wataka mapesa, basi tuswalini. Si wanasiasa wakuhusu nini swala? Wataka kujipendekeza kisharia tu. Shurutu salati ni alislamu, lazima awe ni Muislamu, asivae kofia tu na kanzu. Shurutu salati si kuvaa kanzu na kofia, ni alislamu. You can't play around with swala, hakuna machezo. Mtu hajasilimu na kuna makosa gani kumwambia hata sisi tuswali kisha we can have dinner together? Ni kitu ataelewa yule, atakurespect wewe kujua kwamba wewe umeshika dini yako. Sisi tuone jambo kubwa, umtukue koroboi ulivishe kanzu kisha uonekane kwenye vyombo vya habari, jambo kubwa sana umelifanya, ati umepromote Uislamu. Shurutu salati alislam, kisha atamiz, Ni mtu awe amemumayiz, ajua kutukua vitoto vidogo vikaja misikitini, ile hawajawa mumayiz mpaka miaka 7 pale wale wafundishwa miaka 6 sa, lakini waleta vitoto vidogo vititwile najisi misikitini, wenda mbio vikiteza kibe ndani ya misikiti, ndio kazi yako, sababu hawaelewi. Nguzo ya pili, wadukhulul wakti, kuingia wakati. Huwezi kuswali kabla ya wakati, huwezi kuswali kabla ya wakati. Na hapa hutokea tofauti kwenye Ramadhani. Ramadhani ilikuwa Saidina Bilal na Ibni Ummi Maktum wakiadhini. Ummi Maktum akiadhini huwa bado kuliwa, manake huwa bado kustopu kula, waendelea kula mpaka umsikie Bilal akiadhini. Mtume anambia mkimsikia Bilal ameadhini, stopini kula. Ilikuwa wakati umeingia. Sasa lazima kuwe na hadhari ya wakati. Saa nyingine watu kukosea na lazima kutanabahishana. Wiki mbili zilizopita hapa kulikuwa kukiadhiniwa saa 11 kasoro dakika 5, ambapo kwamba wakati waingia saa 11 na dakika 5. Sasa zile dakika 10 lau mtu yuwaswali nyumbani, wanawake watakuwa waswali ndio wakati. Msikitini watu hapa walikiswali kwa wakati, kwa sababu na dakika 10 watu kimya swala, watu wakiswali wachangia wakati. Lakini pale watu kuadhiniwa pale ilikuwa ndipo hatari. Ule muadhini ataka uadhini mwanzo awalul wakti, kama sasa alfajiri awalul wakti na dakika 5 ni awalul wakti, kisha any time after that unaweza kuswali na dakika 6 na dakika 7 na dakika 10 lakini mwanzo pale wadukhulul wakti, na kuingia wakati. Swala iswaliwe kwa kuingia wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Na wakati wa alfajiri waingia, utaangalia jua likitoka, kisha ukalculate. Lakini siku hizi haina haja ya kucalculate, ziko kalenda zimesha kuwekwa ambazo kwamba za tuguide kuswali. Muhimu ni kuswali kwa wakati, na huwezi kuswali nje ya wakati. Ni sharuti wewe ujue swala wakati, na uweza kuswali nje ya wakati, lakini umeanza mwanzo wa wakati, umeamka papa alasiri, pengine saa 12:30 umeamka, Allahu akbar, ukatawadha pesu pesu, kaadhini, ukaswali raka kwanza, raka pili, mara sika muadhini, lakini ile takbiratul ihrami wewe umeipiga ndani ya wakati, umepata wakati. Walilmu bifardhiyatiha, na ukuwe wewe Uwe wajua ufaradhi wake, kwamba ufanyalo ni faradhi, si sunna. Wa an la ya'taqida fardhan min furudhiha sunna, usitakidi kitu ambacho kwamba ni faradhi ukaona ni sunna. Wewe usitakidi kwamba kurukuu, ukisha kutoka kwenye kurukuu umerudi hivi kwamba si lazima nitakwenda moja kwa moja, muhimu kurukuu na kusujudu. Lakini lazima ile urudi, usitakidi ile kwamba ni sunna, la, ni faradhi. Wataharatu anil hadath, kisha uwe na tahara, uwe na udhu, ha? Uwe na udhu, uwe udhu wako umetawadha. Naam, tutakoma hapa. Tahara ni kitu kirefu kweli, chataka maelezo mengi. Watu ndio msingi wa swala, lazima atuhuru shatru liman, Mtume asema lazima tuijue tahara ni kitu gani. Wallahu wa rasulu alam.